Vile vile Ayatullah, mmoja katika maulamaa wakubwa wa Kishia, Ayatullah Jaafar Subhani amesema kwamba talaka kama tulivyosema ni kwa mara maratani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yatakiwa ikaririke mara ya kwanza na mara ya pili, na sio kukwayuka tu talaka tatu au talaka 10. Asema na hili lina mfano katika milango mingine ya kifiqhi. Maelezo haya yako katika kitabu chake Al-I'tisamu Bilkitabi Wassunna. Asema hukumu hii ina mfano katika milango mingine ya kifiqhi. Mathalan, katika adhana twatakiwa mwanzo wa adhana tulete takbira mara nne: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara nne. Je, mtu akiadhini alafu akisema Allahu akbar mara nne itakuwa ni mara nne? Haitoshi tu kusema mara nne kwamba ni mara nne kweli, yatakiwa akariri mara nne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na sio kusema tu Allahu akbar mara nne. Katika jambo jingine ni al-iqraru bizina. Mwanamume anapo au mtu yeyote mwanandoa anapokiri kwamba yeye amezini, hakuna mashahidi na amekiri kwamba yeye amezini, yatakikana akiri mara nne kwamba mimi nimezini, mimi nimezini, mimi nimezini, mimi nimezini. Kila mara moja ni badala ya shahidi mmoja, kwa sababu yatakiwa mashahidi wanne washuhudilie zina. Akikiri yatakiwa arudie mara nne. Je, mtu akisema mahakamani nimezini mara nne, kisheria tayari amekiri mara nne? La, kisheria bado hajakiri mara nne, mpaka arudie kukiri mara nne, nimezini, mimi nimezini, mimi nimezini, mimi nimezini. Hapo kisheria ndio itaambiwa amekiri mara nne. Kwa hiyo kusema tu nimekuacha talaka tatu, kisheria bado hazija kuwa tatu, kwa sababu talaka zatakiwa zikaririke mara tatu na sio kusema tu mara tatu. Kwa hiyo baada ya kufuata utaratibu huo kwamba umetoa talaka ya kwanza ukamrejea, ukatoa talaka ya pili ukamrejea, ukatoa talaka ya tatu, hapa sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Ukishatoa talaka ya tatu, mwanamke yule atakuwa si halali kwako mpaka aolewe na mume mwingine, aachike kwa khiari yake bila ya kushurutishwa. Na vile vile lau mume wa pili akifa, ndipo yule mke ataruhusiwa kuolewa tena na mume mwingine.